Yes, mchezo wa soka ni moja kati ya mchezo unaopendwa zaidi duniani. Huu ndio mchezo wenye mvuto zaidi duniani. Lakini ukizungumza kuhusiana na vitu vinavyopendwa duniani, basi utazungumza mchezo wa soka, lakini pia utauzungumza mziki ambao umekuwa ukipendwa hasa duniani katika maeneo mbalimbali. Tukizungumza kuhusiana na soka hivi sasa hapa nchini Tanzania kuna baadhi ya watangazaji wamekuwa na mvuto zaidi kwa wengine kwenye kutangaza kabumbu ama kutangaza mpira wa miguu moja kwa moja kutoka viwanjani. Majina hayo ni kama ya kina Baraka Addison Mpenja, kina Ashi Muibwe na watangazaji wengine maarufu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Karibu sana tuzungumze na leo na kusogezea moja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa hasa vya kutangaza kabumbu kutoka jijini Mwanza. Anaitwa nani? Ana kipaji kwa namna gani? Alianza kugundua lini kuhusiana na kipaji chake? Basi karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, karibu sana. Nyuma kamera yuko Alin Sniper, lakini pia yuko Tifa TK kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Tuko na bwana mdogo hapa, kipaji ambacho kinaweza kuja kuwa kikubwa zaidi pale ambapo kitaendelezwa na kufika mbali zaidi. Wanakuita nani?
Naitwa Robert, naitwa Mwakalobo, mjukuu wa Kashanabo, ukipenda niite Robert Samson Mwamba. Niko hapa, nina kipaji cha kutangaza mpira miguu, niko vizuri kweli kweli na sijai kupingwa na mtu yoyote, hata kwenye mashindano mimi niko vizuri.
Kabisa, upo vizuri kweli kweli. Yeye anaitwa Robert Samson.
Ndio.
Unaweza kumuita Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo, ambaye yeye amejikuta akiupenda sana mchezo wa soka, lakini kwenye eneo la kutangaza kabumbu. Pasi na shaka tuko naye hapa na utamsikia pia kuhusiana na historia yake ndefu pia ambayo anayo. Robert Samson, maarufu kama Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo.
Ndio.
Umeanza kuwa na hamu ya kutaka kutangaza mpira ukiwa na umri gani?
Mimi nilikuwa namna kutangaza mpira wa miguu nikiwa bado niko shuleni, nikiwa naona mechi hivi wanacheza, mimi naenda pale naanza kutangaza, wote wakawa wanasema yaani wewe hii kazi yako hii itakufikisha mbali. Nasema sawa. Darasa la pili nikawa naenda hivi natangaza mechi, watu wananitunza pale, nasema sawa. Hivyo hivyo kwenye michezo naenda naishia hata mkoani, wilayani, naishia hapo basi, narudi nyumbani. Ndo mpaka sasa niko darasa la 4 hapa na kiungumisha hapa natangaza kabumbu. Nikaenda Tabora kule watu wakubwa wakubwa wakaniona, mpaka sasa hivi niko hapa tu natangaza kabumbu.
Unatangaza kabumbu. Una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Miaka 10 hivi sasa.
Ndio.
Watangazaji gani ambao ulikuwa unafuatilia sana kipindi ambapo unaanza kutangaza mpira?
Watangazaji niliokuwa nawafuatilia sana kwenye mechi ni Baraka Mpenja. Nilikuwa namfuatilia sana pamoja na Mwakalobo.
Mwakalobo.
Ndio.
Ndio maana ukajiita Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo.
Ndio.
Sasa tuzungumze kuhusiana na wewe. Wewe ni mzaliwa wa wapi? Ni mzaliwa wa Mwanza pengine, umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Na hiki kipaji chako ni wapi ambako umezaliwa?
Nimezaliwa mimi Kayenze.
Kayenze ambayo ni Mwanza hii.
Ndio.
Kwa hiyo ni mzawa kabisa wa Mwanza.
Ndio.
Kipaji chako umekigundua, sasa hivi unatangaza mpira kule Morogoro, si ndivyo eh?
Ndio.
Ulipata maarufu pia, watu wakaona kipaji chako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pia, tukaona posti zako ukiwa unatangaza mpira. Ilikuwaje ukafika Morogoro kule?
Ndio, mechi zote nilizokuwa natangaza kuanzia ngazi ya kata. Nilikuwa natangaza pale mechi, lakini wale walikuwa wale ni miziki yao wale. Wanaanza kunizungusha zungusha, wanasema mara wewe utangazi. Lakini napambana, natumia akili nilionayo, naenda kwa manager. Nafika pale namuomba, napewa, natangaza. Nikitangaza na mimi nakuwa wa mwisho sana kwenye kutaja, muda mwingine unanisahau. Mpaka walimu wanasema kuna mtangazaji. Ndo nakaa pale tunafanya kambi, nafanya mazoezi, mwisho wa siku tunapata kama ni fursa ile kama siku ya leo. Ndo muda wa kwenda hata Tabora, twende hata nanili Msumba wapi. Ndo muda tunapanda gari hiyo siku tunafika kule, tunaangalia kwanza mandhari. Nikifika mimi kwanza, cha kwanza hata sifikiri bwenini. Ninashuka, naenda kwanza viwanjani, naangalia uwanja, nikikuta speaker zipo, najua hapa sawa nitapata fursa.
Naenda bwenini naanza kujifunza kutangaza.
Unajifunza kutangaza na unajifunza kupitia kwa kina Baraka Mpenja, kina Mwakalobo ambao umewataja hapo.
Ndio, ninamwomba mwalimu wangu simu. Naangalia ile mipira marudio. Namsikiliza anavyotangaza na mimi nafunga ile simu ninarudia kama anavyotangaza. Ndo napata ujuzi pale, vingine japokuwa na hivi vinanitoka na kama vingine nilivyokuwa vimeingia kichwani.
Kabisa, ni mechi iko hapa, mechi live kabisa, Simba dhidi ya Yanga. So unajifuatilia hizi timu mbili, Simba na Yanga. Wewe ni shabiki wa Simba kwanza?
Mwanza.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Hapana.
Umevaa tu jezi.
Nimevaa tu jezi.
Mechi ya Simba na Yanga. Watu wanatamani kupata kionjo cha namna gani ambavyo unaitangaza hii mechi ya Simba na Yanga. Hebu tutangazie mechi ya Simba na Yanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kupigwa katika dimba hili la Tabora Girls. Watu wanafurahi kweli kweli, mashabiki wa masheheni. Mimi ni Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo APM Mwamba kutoka Mwanza. Ukipenda uniite Robert Samson Mwamba, niko hapa nakuletea matangazo ya jumla. Ni Simba dhidi ya Yanga, wanakipiga kitupe kigumu kweli kweli katika dimba hili. Hatujui nini, kila mmoja anahitaji alama tatu, kila mmoja anahitaji pointi 3 katika dimba hili la Tabora. Hatujui ni nani ataondoka na pointi 3 kamili, hatujui. Safu ya Simba imejiandaa vizuri vizuri kweli kweli. Goalkeeper namba 1 Ayubu Cred yuko golini akifanya jambo lake lilomleta golini, na Simba beki zote 4 ziko pale ukiwa umejiandaa vizuri kweli kweli. Ukimwangalia Enoch Inonga Baka Varane, beki ambaye ni hatari kweli kweli, anasifika nchini Tanzania, beki huyo wa Simba. Na ukiangalia Yanga vile vile wamejiandaa vizuri, mwamba huyo Midaka Mishale na yeye yuko pale katika lango, anamiliki umiliki uliokuja na safu zake, mabeki wako vizuri kweli kweli. Yanga wamejiandaa vizuri, hatujui nini. Twende katika dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Bwana huyu anaitwa Robert Samson, si ndivyo eh?
Ndio.
Ama Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo, umemsikia bana, kipaji kiko. Kipaji kiko, jukumu kubwa ni namna gani ambavyo anatoka hapa kwenda duniani huko na kuonyesha kile kipaji ambacho amekuwa nacho. Umeshawahi kukutana na mtangazaji yoyote kati ya watangazaji wawili ambao unawakubali kwenye hizi harakati zako? Ushawahi kukutana na Baraka Mpenja pengine ama Mwakalobo ambaye umekuwa ukiwafuatilia kwa kipindi cha hivi karibuni?
Hapana, labda nakutana na waandishi wa habari.
Okay.
Ndo nakutana nao pale, tunahojiana kama hivi tulivyokaa hapa. Tunafanya mawili matatu na hao watu nilikutana nao TBC na wengine wa Azam. Hao ndio nilikutana nao.
Kabisa. Ukipata nafasi ya kukutana na Baraka Mpenja, ama pengine Mwakalobo huyo ambaye unamkubali pia, nini ambacho utawaambia?
ndio, ndio, Nitaambia mimi nataka niungane nao niwe kama wao wanavyotangaza mpira. Wanatangaza mpira kwa weledi sana. Na wanatangaza mpira yani akosei chochote kile kwenye kabumbu. Yuko vizuri kweli kweli na wanatangaza makini, watangazaji wote Tanzania wako vizuri kweli kweli.
Kabisa. Mpenja, unakumbuka goli ambalo utakaolisahau? Namna ambavyo alisimulia goli Mpenja, unakumbuka namna ambavyo alishia kusimulia goli likakuvutia?
Hapana. Sijawahi.
Lakini unapenda vile ambavyo amekuwa akitangaza.
Anavyotangaza mpira. Na anavyoanza tu. Anaanza vizuri kweli kweli. Anaanza kujitambulisha vizuri kabisa yani. Ndio na hizo max Tabora ndio zilikuwa hivyo.
Okay.
Unaanza kwa kujitambulisha, usipojitambulisha ukataja jina lako umepoteza max 100.
Okay.
Ndio, kwa sababu wengi sana waliokuwa wanakuja mbele zangu walikuwa nikitita wanapanga njama nyingi sana ili kushinda. Wanasema yule mtangazaji wa Mwanza ni mtu hatari. Na naogopega kweli kweli mimi mwamba hapa. Niko hapa.
Mwamba wa Mwanza.
Ndio. Niko natoka mkoa wa Mwanza na nikubali kweli kweli kuuliza wa Mwanza. Nilikotoka nao wote wanajua muziki ndio nao.
Kabisa. Wakati unatangaza huko kwenye maeneo mbalimbali.
Ndio.
Ni zawadi gani ushai kupewa kubwa ukafurahi sana kuipata kutokana na kipaji chako cha utangazaji?
Nilipewa jezi hizi nilizovaa.
Okay, hizi jezi ulipewa hizi?
Ndio.
Kwa hiyo yule aliyekupa jezi ya kukuuliza wewe ni Simba au Yanga alikupa jezi?
Mimi nimwambia mimi sana ninavyoshabikia sana mimi. Yaani ni timu yoyote tu ikishinda.
Okay. Kwa hiyo akitokea mtu anakupa jezi ya Yanga Unavaa.
hiyo hiyo tu unavaa.
Jezi ya Azam Okay.
na yenyewe ni nguo. Ndio, na yenyewe ni nguo, sio kama nyingine. Unavaa tu.
Sasa mimi nakuuliza maswali ambayo unapaswa kuchagua moja.
Ndio.
Si ndivyo, unachagua moja kati ya maswali ambayo nitakuuliza.
Ndio.
Baraka Mpenja.
Ndio.
Mwakalobo.
Ndio.
Unamchagua yupi?
Baraka Mpenja.
Aziz Ki Stefan.
Ndio.
Clatous Chota Chama.
Ndio.
Wewe unamchagua nani?
Hapo kati ya wawili.
Ya, chagua mmoja.
Aziz Ki.
Aziz Ki Stefan.
Ndio.
Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Pacome Zouzoua. Unamchagua nani?
Faisal.
Faisal.
Ndio.
Azam.
Ndio.
Coastal Union.
Ndio.
Unachagua ipi?
Coastal Union.
Kweli?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Twaha Kiduku wanacheza ngumi, unajua wewe?
Eh.
Unamchagua nani? Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku.
Okay, sure.
Eh.
Bwana huyu ni mwenzetu, bwana mdogo ambaye ana kipaji kweli kweli. Nimejaribu kumuuliza maswali fulani hivyo ufahamu, lakini kikubwa zaidi ni kuonyesha ile talanta ama kipaji ambacho yuko nacho, kukuonyesha wewe, na mwisho wa siku azifikie ndoto zake za kuwa mtangazaji mkubwa. Tunafahamu kwamba watangazaji wapo wakubwa pia, kina Baraka Mpenja ambao amewataja hapa, kina Mwakalobo, kina Hashimu Ibwe, kina Ramadhani Ngoda ambao wanatangaza mpira mara kwa mara na watangazaji wengine. Lakini lazima tuandae future yetu. Future yetu inaandaliwa vipi? Inaandaliwa na watangazaji wenye uchu, watangazaji wenye vipaji kama ambavyo ndugu yetu Robert Samson ama Mwakalobo mjukuu wa Kashanabo ambavyo ametanabaisha pia kuhusiana na kipaji chake. Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda sambamba zaidi, lakini pia ni wakati wa kumsapoti na mwisho siku azifikie ndoto zake za kuwa mtangazaji mkubwa katika ardhi ya Tanzania. Mimi naitwa nahodha mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Tifa TK, lakini pia yuko Allen Sniper. Kumbuka vitu vyote vizuri, ukitaka kupendeza basi unafika pale kwa Happy Madini Mwanza, wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Ukifika pale unapata vitu vyote vizuri vya kufanya wewe dada na kaka kupendeza, kuanzia saa za kike na za kiume, smartwatch zinapatikana pale, hereni zinapatikana pia pale. Kama itoshi pia kuna mikoba ya kisasa kabisa ambayo inapatikana pale, na vitu vingine vizuri vya kuvutia ambavyo unapaswa kuwa navyo. Fika kwa Happy Madini Mwanza ama Instagram happy_madini_Mwanza, utakuja kunishukuru. Asante. Tukutane wakati mwingine. Endelea kuifuatilia VOT Media.
Naam. Na mimi pia ukikutana pale tuko CMJ Maabara, unakutana pale tunapima wazee chini ya miaka 65 bure, wenye ulemavu na wa mama wajawazito katika vipimo baadhi bure kabisa. Ukihitaji kipimo hicho piga namba 0758 195 195, unatupata barabara. Tuko vizuri kweli kweli, CMJ Maabara hapo kijiweni unatupata. Tuko vizuri, tuko Mwanza, karibu upate huduma.
Kabisa. Wakati tunamaliza ya mwisho, hebu tutangazie goli. Ushatangaza goli?
Naam. Simba dhidi ya Yanga, kitupe kigumu kweli kweli kinakwenda kupigwa. Katikati yuko Tatu Kayekula, mwamuzi wa kati huyo leo anamiliki mchezo huu, hatujui atauamuaje. Katika dimba yuko Clatous Chota Chama, mwamba hatari kweli kweli, ndo anakwenda kuanzisha kabumbu hili, hatujui atamwanzishia nani. Anacheza pale na mwenzake, sasa wanazidi kuondoka. Kibu Dennis Prosper, mwamba huyo hapa, anarudishiwa Max, anainyakua pasi ile, anazidi kuondoka Maxi Mpia Nzengeli katika nafasi, anampatia Pacome Zouzoua. Pacome anatafuta shimo la kumpatia mtu, anampatia Kiaziz. Oh wow! Djigui Diarra ameelea hapa katika dimba ile, amepaa juu kweli kweli, ameelea, amesema utanivunja nyonga kaka, sitarudia. Ameelea katika nafasi ile. Ilo goli umelionaje hapo? Pasi tamu kweli kweli zimepigwa. Ameanza Maxi Mpia Nzengeli, ameupokoa mpira kwa Kibu Dennis Prosper. Prosper na yeye akasema hapa kazi imenijia. Akakwenda akampatia Pacome Zouzoua. Na yeye Pacome akatafuta shimo akampatia Kiaziz. Aziz Ki akafunga.
Bwana, asante sana.
Ndio, asante sana.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.